Mara nyingi tulikuwa tunasikia tetesi za kwamba mama yake na Diamond Platnumz waga anamkubali sana Zari the Boss Lady kama mkamwana wake. And of course hizi ni story ambazo zilikuwa zina trend sana kwamba kati ya wanawake wote ambao Diamond Platnumz amewahi kuwa nao katika mahusiano, mamake amewahi kumkubali tu Zari na mpaka leo hii waga na appreciate sana, tofauti na wanawake wengine ambao ukizungumzia ama ukitaja kwamba pengine mamake na Diamond Platnumz aliwahi kuwakubali, basi utakuwa unazungumzia kwa asilimia kadhaa, tena sio wote ambao alishagi kuwakubali. Labda kwa upande wa Tanasha kidogo alishagi kutokea, lakini kwa upande wa Wema haijawahi kwa hivyo. Zuchu sio hivyo, kwa sababu tumekuwa tukiona drama ni nyingi, matukio ni mengi sana ambayo Zuchu amekuwa akipigwa. Haya yote ikiwa inaashiria kwamba mamake na Diamond hajawahi kabisa kumkubali Zuchu. Sasa kuna kile ambacho ameweza kuonyesha ama imekuwa sasa ni officially mamake na Diamond ameanza kudhihirisha wazi kwamba kumbe kweli yeye huaga anamkubali sana Zari the Boss Lady, na hii ni baada ya kile ambacho aliweza kwenda kukiandika kwenye moja ya posti ambayo Zari ameweza kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, na nimeona pia replies ni nyingi sana. Sasa nitakusomea hapa, ni fupi tu, lakini kabla ya yote nikukumbushe muda wangu wa maana kabisa, onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Ni kitendo cha sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kwamba wewe unatafsiri vipi kwenye hiki ambacho mamake na Diamond Platnumz ameweza kukisema kwenda kwa Zari ama ameenda kucomment kwenye moja ya posti ya Zari the Boss Lady ambayo tunafahamu kwa sasa hivi hawana mahusiano direct na Diamond, lakini kwa sababu ya watoto ndio kitu pekee ambacho kinawafanya wanakuwa pamoja. Sasa mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Tuanze moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho kupata kufahamu kweli wote. Lakini moja kitu ambacho mimi nimejiuliza ni kwamba tunafahamu kwamba Zari ana mume wake. And of course mapenzi yao yako vizuri tu, wanaendelea poa. Lakini vipi kwa hiki ambacho mamake na Diamond Platnumz ameenda kucomment kwenye ukurasa wa Zari ama kwenye post ya Zari, ikiwa nafahamu kabisa kwamba Zari na mume wake, ni kama vile kinatengeneza taswira fulani hivi ya kwamba Diamond bado yuko kwenye mahusiano na Zari, ingawa tunafahamu kwamba ndio ana watoto nao, lakini ameandika hivi kwenye moja ya posti ambayo Zari alikuwa ameiposti, ameandika mkamwana wangu, alafu akaweka emoji ya kopa kama amini emoji ya kama kuchumu hivi na kikopa, then akaandika Mungu akulinde. Ameandika tu hivyo. Ni comment fupi sana, lakini imebeba ujumbe mzito, kwa sababu hata replies ambazo zilikuwa zinaonekana pale chini, watu walivyokuwa na react, ilikuwa inaonyesha jinsi gani ambavyo wana appreciate na kuona kwamba Zari ni mtu fulani ambaye hana baya. Wengi wanasema kwamba kwa nini Diamond asirudiane na Zari, lakini nadhani inaweza kuwa ni ngumu kutokana na kwamba tunafahamu sasa hivi Zari mwenyewe yuko kwenye mahusiano yake ambayo hayana shida kabisa, so ni ngumu kwa hawa watu wawili pengine kuwa kwenye mahusiano, labda mpaka ikaja kutokea tena kwa bahati mbaya Zari pengine aka break up kwenye mahusiano yake ambayo yuko nayo sasa hivi, na pengine inaweza kuwa ni nafasi. Lakini vipi kuhusiana na Zuchu, bado mtihani ni mgumu zaidi kwa Diamond Platnumz, labda wabakie tu kuwa wazazi wa kulea watoto wao, lakini in case kwenye swala la kurudiana sidhani kama itawezekana. Ila kwa nini mamake na Diamond ameandika kitu kama hiki, ndio swali ambalo kila mmoja ametafakari kwa namna yake, na nimeona wengi wametokea ku appreciate sana na kuona kwamba kumbe mama anamkubali sana Zari kuliko wale wengine ambao yuko nao ama Diamond amewahi kuwa nao, ingawaje wengine wamechukia kwamba kwa nini hamwandikii Zuchu eti anaenda kumwandikia Zari, mwanamke ambaye hayuko na Diamond sasa hivi. Sasa kwa upande wako unaweza kana comment kuhusiana na hiki ambacho mamake na Diamond ameweza kukifanya, unadhani ni sahihi au anamharibia mwenzake kwenye ndoa yake aliyonayo sasa hivi? Comment yako ni ipi? Tuambie hapo chini ya hii video, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya updates.